Tuelekee huko mkoani Kagera ambako kufuatia matukio ya mara kwa mara ya kuzuka kwa moto wilayani Karagwe, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetoa gari la zimamoto kwa uongozi wa wilaya hiyo ili kujaribu kuzuia matukio hayo. Akikabidhi gari hilo kwa mkuu wa wilaya ya Karagwe Deodatus Kinawiro, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema matukio ya moto hapa nchini yanasababishwa na shughuli za kibinadamu na kushauri kujengwa kwa matanki ya maji katika maeneo yenye msongamano na huduma za kijamii ili kurahisisha uokoaji. Taarifa ya mwandishi wetu Charles Mwabea kutoka mkoani Kagera inafafanua zaidi.
Huenda sasa kilio cha muda mrefu cha wananchi wilayani Karagwe kikawa kimesikilizwa baada ya kupatiwa gari moja la zimamoto kufuatia mfululizo wa matukio kadhaa ya moto wilayani humo, kubwa likiwa ni tukio la mwezi Aprili mwaka huu la kuteketea kwa soko kuu la wilaya hiyo katika mji mdogo wa Kayanga na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 400. Mkuu wa wilaya ya Karagwe Deodatus Kinawiro, ambaye amekabidhiwa gari hilo na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, anaelezea mchakato wa kulipata gari hilo ulivyokuwa.
Lakini tukasema hebu tujiongeze, tukakaa tukajadili namna ya kupata hata kitendea kazi, maana sehemu kubwa wao wanazo hizi fire extinguisher na kadhalika. Basi nikaenda kumuona kamishna jenerali wa zimamoto taifa, wakati ule alikuwa na kaimu kamishna Kipali ambaye ni kamishna wa operation. Personally nikamuona, nikamwambia katika gari 9 nipe moja. Kwa mkuu, nichukue nafasi binafsi, lakini kwa niaba ya serikali ya wilaya kupitia kwako mkuu, nimshukuru sana kamishna Kipali ambaye ni kamishna operation, kwa sababu baada ya serikali ya wilaya kumuona hakusita, akasema mkuu, kama umetoka Karagwe umefika hapa, hakuna namna.
Kwa upande wake mkuu huyo wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, licha ya kuitaka wilaya hiyo kukamilisha mahitaji yake, pia ameelekeza mbinu rahisi inayoweza kurahisisha uokoaji katika maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu.
Gari hili linatakiwa liwe na boda ili liweze kufanya kazi vizuri, lakini wakati inatafuta hiyo boda, hata basi tenki za maji sehemu zile hatari, kama kwenye masoko, sehemu zenye maduka msongamano, sehemu zile za hospitali, sehemu gani zile, basi tuziandalie angalau tenki za maji ili kunapokuwa na matukio hayo, basi gari hili liweze kupata maji ya kufanyia kazi.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wilayani Karagwe na Kyerwa Sergeant Peter Mbare amesema kupatikana kwa gari hilo kutarahisisha shughuli za uokoaji ukilinganisha na hapo mwanzo.
Na yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea ya moto, na ukizingatia kwamba tulikuwa tuna gari la zimamoto, mwananchi anakuja anakufuata kituoni kwamba ninaunguliwa, unapiga plani ya kupiga simu mkoani kilomita 100 na gari lije kutoa msaada. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni adha kubwa sana, lakini kwa sababu tumepata gari hii na endapo tutafanikiwa kuijengea tenki, basi kwa kiwango kikubwa tutakuwa tumepunguza adha hii.
Aidha, kikosi cha zimamoto katika wilaya za Karagwe na Kyerwa kinakabiliwa na uhaba mkubwa wa rasilimali watu, ambapo kwa sasa kina askari 5 wakati uhitaji ni askari 25. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.